Vile vile kuna kijana mwingine anakufa, na huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alqama. Sahaba haipati shahada, anakufa sahaba, shahada haipati. Na zama za maswahaba, ikiwa mtu anakufa kama hatamki shahada, ilikuwa ni maajabu makubwa. Lazima watu wakutane, lazima watu waitane. Vipi kuna mtu anataka kufariki lakini shahada haipati? Lazima watu waitane. Tofauti na zama hizi. Zama hizi mtu akifa akitamka shahada inakuwa ndo maajabu. Lazima watu watafutane, lazima watu waulizane, fulani kafa katamka shahada, inakuwa ni maajabu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni kinyume nyume. Kwa hiyo zama zile mtu kama haipati shahada ilikuwa ni hatari kubwa, ilikuwa ni maajabu mazito. Lazima watu wakusanyike paulize, ilikuwaje kuwaje huyu kijana mpaka awe haipati shahada? Akaitwa mzee wake Alqama, anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, mzee uko radhi na kijana wako? Kwa sababu ni maajabu kufa mtu hatamki shahada, ni jambo kubwa hili. Je, uko radhi na kijana wako? Mzee akasema, kijana wangu huyu siko radhi naye, siko radhi na kijana huyu, kwa sababu kijana huyu alikuwa anampendelea mkewe zaidi, anampenda mkewe zaidi kuliko mimi mzee wake. Alikuwa anamshughulikia mkewe zaidi kuliko kunishughulikia mimi mzee wake. Watukufu wa Kiislamu, haya mambo haya ni mitihani mizito ambayo yametukumba Waislamu. Inafikia hatua leo Waislamu, mtu mzee wake hajui anakula nini wala hajui anavaa nini. Pengine yuko mtaa wa pili tu, au pengine anaishi naye nyumba moja, lakini hata hali yake aliyokuwa nayo hajui. Yeye anashughulikia wake zake pamoja na watoto wake, lakini anasahau kama radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo pale ambapo wanaporizia wazazi wawili, na machukizo ya Allah subhanahu wa ta'ala yapo pale ambapo wanaghadhibika wazazi wawili. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ni hatari kubwa.